Tembea kwenye nyakati za Bwana, tembea kwenye majira ya Bwana. Weka mambo haya kwenye maombi, mwambie Mungu, muda wangu upo kila siku, lakini muda wa kwako haupo nyakati zote. Wewe ni Mungu wa majira na nyakati. Sijajua nyakati hizi umeamuru kitu gani, lakini najua kwa nyakati ulizoziamuru Bwana utafanya kitu. Bwana asifiwe sana. Ukijua mambo haya huwezi kuogopa. Ndio maana Ayubu anasema mjue Mungu sana, mjue Mungu sana ili uwe na amani. Usipomjua Mungu katika mambo haya utakuwa na hofu, utakuwa na woga, alafu utafanya mapenzi ya Mungu aliye hai. Kataa. Nikupe mifano napomalizia, tunapomalizia mfano. Waangalie wale wanawali watano, wale wanawali watano wanamngojea bwana harusi, wana matarajio kwamba bwana harusi atakuja. Wenzao wengine waliweka mafuta ya kutosha, wale wengine hawakuweka mafuta ya kutosha. Unaona, kwa sababu walifika mahali walichoka kutarajia bwana harusi, walichoka kutembea kwenye muda wa bwana harusi. Walikuwa wana muda wao, walipochoka tu bwana harusi akaingia. Bwana harusi anaingia, wao hawana akiba ya mafuta, kwa sababu walitembea kwenye muda wao. Unapotarajia, chukua hiyo point. Unapotarajia wewe unakuwa huna control ya muda. Muda ni wa yule anayekuja kutimiza matarajio yako. Nikimwambia bwana Gerard, nakuja kesho kukuletea shilingi 2000. Nakuja kesho kukuletea shilingi 20,000. Wewe unakaa unatarajia, hata nisiseme kesho, niseme nakuja kukuletea shilingi 20,000. Unakaa unatarajia. Muda hauko na wewe tena. Mimi ndio na control muda. Kwa hiyo wewe utakaa unatarajia, unatembea na muda wa kwangu mimi. Habakuki anaambiwa ingoje hiyo njozi. Maana yake tembea katika muda wangu mimi Mungu, hiyo njozi itatimia. Ugumu sio kwamba, haimaanishi kwamba hiyo njozi haitatimia. Hali unayoiona haimaanishi kwamba Mungu hatafanya kitu. Swala, tembea kwenye muda wangu. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Glory be to God. Tuko pamoja watu wa Mungu. Ngoja nikufanyie summary hapa kwamba nilichozungumza kwa wiki hizi zote tatu. Nimesema hivi, nimesema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Na imani inashughulika na mambo kama matano hivi. Jambo la kwanza, mambo kama sita. Imani inajihusisha na mambo yasiyoonekana. La pili, imani inajihusisha na kuwa na uhakika wa matarajio. Jambo la tatu, imani inajihusisha na uaminifu wa Mungu. Jambo la nne, imani inajihusisha na uaminifu wako kwa Mungu. Jambo la tano, imani inajihusisha na kutenda aliloagiza Mungu ulitende. Hiyo sijaizungumza, lakini nataka uchukue. Imani inahusisha jambo alilokuagiza Mungu ulitende. Yesu anawaambia chukueni mabalasi hayo mkajaze maji. Wanaenda kujaza kwa imani. Wasingefanya hivyo isingetokea. Kwa hiyo maagizo ya Mungu katika kutenda neno lake, imani inahusiana na hiyo. Ibrahim alimtoa Isaka, alitenda maagizo ya Mungu. Jambo la mwisho, imani inajihusisha na muda wa Mungu. Tembea katika majira ya Bwana. Glory be to God. Simama kwa miguu yako. Hii ni haja ya moyo wangu. Sikia kujiachia mbele za Bwana. Sikia kujiachia mbele za Bwana. Nikae nawe.
Mwambie Baba kwa kinywa chako kabisa na kusikia yuko hapa. Kwa imani kabisa. Ona Mungu anakusikia, mwambie tena Bwana. Yes. Kwa mara nyingine tena pale sauti yako mwambie Baba, hii ni haja ya moyo wangu. Ongeza sauti tena. Nikae nawe Bwana. Yes.
Kukaa nawe, ninaomba kukaa nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Bwana mwambie, ninaomba Yesu wangu, wewe ni mzuri. Yesu, wewe ni mzuri kuliko maisha yangu Bwana. Wewe ni mzuri kuliko watoto wangu Yesu. Wewe ni mzuri kuliko mume wangu Bwana. Yes. Wewe ni mzuri kuliko mahitaji Bwana, ninahitaji Bwana. Wewe ni mzuri Bwana, ninaomba nikae na wewe Bwana. Hii ni kiu ya moyo wangu kwako Bwana. Kama mfalme, nikujue, nikuelewe Bwana, ninaomba nitembee katika uwepo wako. Ninaomba nitembee katika nguvu zako. Ninaomba nitembee katika imani thabiti Bwana, wewe yenye kuambatana matendo Bwana. Ndiyo Baba, ninaomba nikae na wewe mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu Jehova. Ninaomba ile nguvu yako Bwana. Mwambie tena Baba kwa kinywa chako, ninaomba, ninaomba Bwana. Yes, hebu jiachilie kwa Bwana. Mungu anahitaji watu wanyenyekevu, jiachilie kabisa. Mwambie Bwana, ninaomba nikae na wewe mfalme wa amani. Oh, siku zote. Oh Bwana, siku zote Bwana, na maisha yangu, maisha yangu, siku zote Bwana, nijifunze kwako Bwana, nitembee katika njia yako Jehova. Yes. Hebu mwambie kitu neno, hebu mwambie Mungu jambo, hebu mwambie Mungu jambo. Katika uwepo huo unatamani kumjua Mungu, hebu mwambie kitu jambo, hebu mwambie Mungu kitu jambo. Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Hebu mwambie Bwana, hebu mwambie Bwana yuko mahali hapa na nguvu zake. Bwana, mwambie jambo Bwana, mwambie Mungu, ninakushukuru kwa neema ambayo umeachilia Bwana wewe ya kupata mafundisho haya, ya kupata mafunuo haya kwa namna Bwana ambayo umeachilia. Mungu, ninatamani kiwango changu cha imani kwako kikaongezeke, maisha yangu Bwana yakafatane na imani thabiti, na imani thabiti, na imani thabiti. Mwambie Bwana, wakati mwingine kiwango changu cha imani kinaweza kushuka chini. Mwambie Bwana wewe, inaomba kaongeze maradufu, maradufu, maradufu katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo aliye hai. Yes. Ukiwa umefunika macho yako, sijui ni unapita kwenye mazingira gani, lakini nataka nikutie moyo mchana wa leo kwamba usiogope. Amini tu. Usiogope, amini tu. Mungu anakwenda kukuvusha. Kama ni kwenye masomo umekuwa ukiona ugumu, nataka nikutie moyo, usiogope. Bado unayo nafasi ya kufanya vizuri. Kama ni ugumu katika maisha, hali yoyote unayopita, usiogope. Mungu wetu ni mwaminifu. Amini tu, jitie nguvu katika Bwana. Jesus. Naomba tufungie.
Mungu wetu, Baba yetu, tuna kila sababu ya kushukuru. Wewe ni Mungu, Mungu ambaye unajua tumeshaiondoa. Tunatembea katika imani yako, tunaenda katika shughuli zetu kwa imani yako, na mwisho wa siku tunajua kabisa uko pamoja nasi. Kwa utukufu wa jina lako Mungu tunasema asante, na neno lako lilokaa katika maisha yetu, katika kazi zetu. Mungu hujatupungukia. Mungu tunasema asante, na tunaahirisha kipindi hiki. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine cha Jumapili. Mungu endelea kuandaa mazingira kusikia neno lako tena siku ya Jumapili. Mungu tunasema asante kwa utukufu wako. Nimeomba na kushukuru. Amen.